Songea TV.
Jina la mradi: ujenzi wa kituo cha afya kata ya Magagura. Mradi ulitambulishwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 10 2019. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2020 baada ya taratibu zote kukamilika. Mradi huu unatekelezwa na serikali kuu kwa asilimia 98 kwa kutoa fedha, jamii ya kata Magagura kwa kutoa eneo la ujenzi, tofali za kuchoma 72,000, jamii ya chuo cha maendeleo Mlale CDTI kwa kusogeza tofali. Majengo yanayojengwa: moja ni jengo la mama na mtoto, mbili upasuaji, tatu maabara, nne jengo la wagonjwa nje, tano choo cha wagonjwa nje, sita shimo la kutupia kondo la nyuma la mama. Hali ya ujenzi wa mradi huu unaendelea vizuri, kwani hadi sasa majengo yamefikia hatua ya kupauliwa na mfumo wa maji, umeme, plasta, kufikisha frame na grease. Pia mashimo yote mawili yamejengwa.
Kata chache nyingi ambazo zimeweza kupatiwa huduma ya vituo vya afya ni pamoja na kata hii ya Magagura. Serikali yetu imefanya kazi kubwa ya kujenga vituo vya afya nchi nzima, lakini ndani ya kata ambazo ziko kwenye jimbo la Peramiho hapa wamebahatika. Sasa naungana na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ile juhudi ya serikali yetu na juhudi ya Rais, lakini na juhudi ya mbunge Mheshimiwa Mwenyekiti ya kuhakikisha ilani inatekelezwa sio majengo tu, ni pamoja na huduma kuanza kutolewa kwenye eneo hili. Kwa hiyo maelekezo yako ya Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mmiliki wa ilani, nadhani ni maelekezo sahihi. Nadhani maelekezo ya chama ya leo kwamba ni lazima kabla ya mwezi wa 8 huduma ianze kutolewa ni maelekezo sahihi ya Chama cha Mapinduzi.
Umeanza vizuri. Leo Magagura wanapata kituo cha afya cha kisasa, lakini sasa muda waliopewa fedha na muda mradi unavyoendelea umechelewa. Fedha mlipewa mwaka jana mwezi wa ngapi mwenyekiti? Mwezi wa 10. Michakato kaenda mkaanza mradi mwezi Januari. Leo miezi 7 haijafikia hatua nzuri. Tafuteni miundombinu ya umeme watu wafanye. Wakifanya masaa 5 ya usiku mara siku 20, maana yake wamepunguza sana kazi, si ndio? Ukipiga hesabu ile ya masaa 5 kila siku mara siku 20, utakuwa umeshapunguza kazi kubwa kuliko tungefanya tu kazi ya mchana. Mimi ni washauri kazi hiyo muifanye kuanzia sasa, sababu mwisho wa siku tunachotaka haya majengo tupate huduma. Wananchi wanafurahia huduma zaidi kuliko kuona rangi ya tofali, rangi ya bati.
Songea TV.